A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, taqabbalallahu a'malakum na a'zamallahu ujurakum bi shahadati al-imam au bi dharabati al-Imam Ali alayhi salam. Tunawapa pole waumini kwa sababu ya kifo na mauaji ya kipenzi cha waumini ambaye ni Imam Ali Amirul Mu'minin, ambaye tunazungumza kuhusu mafunzo na misingi aliyoelezea katika mfumo wa kuendesha serikali na jamii ya Kiislamu, yani mfumo wa utawala katika Uislamu. Tunawatolea salamu na alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kikiwa hiki pia ni kikao chetu cha 19 na insha Allah tunaendelea na mazungumzo yetu ambayo mahali tulipofikia. Katika mazungumzo ambayo yaliyotangulia katika kikao kilichotangulia, tulikuwa tumeanza mazungumzo ambayo tunazungumzia baadhi ya mambo ambayo Imamu amezungumza. Kuna nukta karibu 3-4 ambazo Imamu alikuja akazungumzia na kumshauri kiongozi awe atatilia mkazo. Jambo la kwanza ni kwamba ni aondoe chuki ndani ya nyoyo, katika moyo wake kama tulivyotafsiri, na katika nyoyo za watu wengi, maraia wake. Kwa sababu nini? Hii itamuathiri katika shughuli zake kwa njia yoyote ile. Ajaribu kuondoa chuki, inaathiri kutengeza au kuharibu, samahani, kuharibu ushirikiano baina yake na watu wa kawaida. Kwa hivyo hiki huwa ni kizuizi. Kuna vizuizi ambavyo huwa ni havionekani kwa macho, lakini na kuna vizuizi ambavyo huonekana kwa macho. Kama hiki ni kizuizi ambacho kipo, ambacho ni msingi, kwa sababu uhusiano baina ya watu na wewe unategemea, unarudi kwenye uhusiano wa kiroho, wa kinafsi. Ikiwa kule kuna matatizo, basi uhusiano huu wa nje hauwezi kupatikana kwa njia nzuri, na ndio msingi. Kwa hivyo ndio jambo la kwanza alisema liwe litatengezwa. Jambo la pili ambalo sasa tunaendelea, imama anasema kwamba wakta sababa kulli witrin, yani zuia au kata sababu yoyote ile ambayo ni ya kulete uadui. Yani kwa bidii unatakana ujitahidi kabisa kabisa uwezavyo, chochote kile ambacho kitalete uadui baina yako na watu, basi ukiondoshe na ukizuie na ukikate, kiwe hakipo tena, kwa sababu ule uhusiano nini ukiwa ni wa uadui tena, basi hakuna maelewano. Na kawaida uadui kuwepo ni kwamba adui hutaka kumuondoa mtu ambaye ni adui wake. Sasa ima wewe utataka kuwaondosha na itakuwa haiwezekani, na wao watataka labda kukuondosha na itakuwa sasa wewe basi jukumu lako litakuwa huwezi kulitekeleza la kuisimamia mji, nchi na jamii. Jambo la tatu ni analosema pia Imam ni kwamba wataghaba an kulli ma la yadhahu laka, yani jighafilishe na kila chochote ambacho hakiko wazi kwako. Yani usifanye upekuzi upekuzi. Ikiwa kitu hauna uhakika nacho, yani haujajua undani wake katika mambo ambayo yanahusiana na nini, jamii, kuhusiana na mambo ya jamii, haimaanishi ya kwamba ndio inahitaji uwe ujue mambo yote vile yalivyo, lakini sasa kuna mambo ambayo yanahusiana, ni mambo ya ndani, mambo ya watu. Watu hawakutaka ujue mambo yao ya ndani ambayo wanayofanya, na usijaribu kuingilia sana na kufanya upekuzi sana kujua nini kinachoendelea, nini yaliyoko baina yao ni nini, au yaliyoko ndani yao baina katika mambo yao ambayo ni ya binafsi, sio mambo ambayo yanahusiana na serikali, sio mambo ambayo yanahusiana na jamii kwa ujumla.
Haya ni mambo ya watu, mambo ya ndani, mambo ya binafsi, mambo ya makundi yenyewe. Usijishughulishe na mambo hayo madogo, kwa sababu wenyewe unapokaa kufanya upekuzi ndio unatafuta matatizo, kuingia kwenye kuingilia mambo ya watu. Alafu pili pia kama vile tulisema huko nyuma ya kwamba usifanye nini, kudhania watu, usiwafuatilie, ufanye nini, kufanya ujasusi na kuchunguza mambo ya ndani, wala tajassasu, pia tulisema mambo ya watu, na usifuate mambo ambayo watu wanakuambia. Utasikia mtu akija kuleta habari za wengine, wewe usizikubali. Mtu ambaye ni mwenye kuleta habari za watu usio utamweka karibu, umweke mbali. Haya yote tuliyasema, na inapokuwa mambo hayako wazi mengine, basi usiingilie ndani sana kutaka kupekua na kuweza kujua yaliyoko ndani. Yaache vile yalivyo, basi uyaendeshe mambo kama katika hali hii. Ndiyo, kuna mambo ambayo yanaingia katika usalama wa nchi, amani ya nchi, security ya nchi. Hayo ni lazima uyajue, yasije yakawa yatalete hatari kwenye jamii. Na ama mambo mengine fanya kana kwamba huyaoni, hujayasikia. Ni kama mzazi pia, hii ni nini nzuri sana kwa mtu hata na watoto wake ndani ya nyumba pia vile vile, au mtu hata na mke wake, mtu ambaye ni kiongozi ndani ya nyumba. Kuna mambo ambayo hufanyika, sio kila kitu ambacho kinafanyika inabidi wewe uingilie, unataka kujua yanayoendelea ndani, yani kuhusu mke, kuhusu watoto, kuhusu la, inabidi wakati mwingine ujighafilike, ufanye kana kwamba huoni, ni kana kwamba usikii, ni hata labda yanaweza kuwa yanafanyika karibu naye, maadamu huyajui undani wake sana, maadamu unahisi ya kwamba hakuna hatari yoyote kubwa ambayo iko inaweza kukujia au inaweza kuwajia wenyewe, basi usijishughulishe sana. Taghaba, yani jighafilishe. Jambo la nne ambalo pia imamu anasema ya kwamba wala ta'jalanna ila tasdiqi sa'in fa inna sa'i ghashin wa in tashabbaha bin nasihin. Hii pia nukta muhimu sana kwa kiongozi na mtu yoyote ambaye anasimamia watu. Wanasema wala ta'jalanna ila tasdiqi sa'i, yani usifanye kuharakisha kumkubali na kusema kwamba anasema ukweli mtu ambaye hutembea au hulete habari kutoka huku na kuleta huku, yani ndio anaitwa mfitini kwa lugha nyingine. Mfitini au mtu ambaye ni kwa Kiarabu anaita namam, mwenye kutembea na namima. Watu hawa ni hatari sana, analete habari za yule kwako na anachukua habari zako anapeleka kule. Mtu kama huyu hatari, anaitwa sa'i kwa Kiarabu wanamuita pia sa'i, yani anatembea huku na kule akipeleka habari. Fa inna sa'i ghashin, kwa sababu huyu mwenye kutoa habari za kule na kukuletea ni ghashi, yani ni mwenye kughushi. Kughushi ni kwamba anachanganya kizuri na kibaya. Ni mfano ni kama mtu ambaye anauza maziwa, akiwa anafanya kughushi ni kwamba anatia maji mengi ndani, alafu maziwa ukiangalia unafikiria maziwa ni pure kabisa, ni safi, ni halisi, na hali ya kuwa ndani yake kuna maji. Sasa huyu vile vile mtu ambaye ni mwenye kuleta habari za wengine, kukuletea na kupeleka kwa wengine, huyu pia vile vile sifa ndiyo hii yuko nayo, yani kwamba anachanganya ukweli na uongo ili akuweze kukuridhisha wewe. Sasa mtu kama huyo hata kama anafanana na watu wenye kutoa nasiha, wa in tashabaha bin nasihin, la, usimkubali huyu, ni hatari sana, na huyu anaweza kusababisha uadui baina yako na watu. Na yeye ni mfano na mtu ambaye anatia kuni kwenye moto au anawasha moto na kuongeza kuni. Na yeye pia ni mfano wa mtu ambaye, mfano wa watu ambao walikuwa wanakutupia, wanakurushia mshale, lakini ule mshale haukukufikia ukaanguka njiani, akauchukua huyu akaja akakudunga naye na ule mshale. Yani yeye ni mbaya kuliko wale ambao walikuwa wakijaribu kukurushia mshale haukufikii, yeye amekuja akahakikisha jambo hili amelifikisha akakudunga na mshale ule.
Sasa huyu hafai kabisa, jichunge na watu kama hao. Mtu anayekuja kukuletea habari za huku na kule usikubali. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba ala unabbiukum bishirarikum, aliwaambia maswahaba, je, niwajulishe mtu ambaye ni mshari kabisa kwenu, mtu mbaya kabisa kwenu? Qalu bala ya Rasulullah, akasema ndiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akasema almashauna bin namima, ni watu ambao wenye kutembea kwa habari za kusingizia au za kunini, za kupeleka huku na kule, za kufitini. Bin namima albaghuna almufarriquna baina alahibba, ambao watu hawa wanatenganisha, wanaleta mfarakano baina ya wapenzi wanaopendana, wanawatenganisha kwa maneno hayo ambayo wanazunguka wakizungusha. Albaghuna lilbirai almaaib, ambao wanafanya bidii kuwatia kasoro, aibu watu ambao wasiokuwa na hatia. Mtu asiyekuwa na kosa unakuta huyu anakuja anamtia maneno, anasema huyu amefanya, amesema, na hali ya kuwa mambo sivyo. Hawa watu ni hatari sana. Sasa hapa kuna maswali ambayo tuweza kujiuliza baada ya kuwa tumesikiliza maneno haya ambayo tumezungumza huko nyuma. Pia kwa kikao cha nyuma pia tuliambiwa kwamba usiingilie, usifanye kuchunguza, usifanye kufanya ujasusi, kama vile aya mbili tumesema, usifanye kuingilia habari za watu kutaka kujua nini nini. Sasa swali ni kwamba kwa nini Mtume na Imam walikuwa na majasusi walipokuwa na utawala? Mtume alikuwa na majasusi ambao wanaenda kuchunguza maadui ambao wako mushirikina na makafiri na Mayahudi ambao walikuwa akituma akifanya ujasusi na kuchunguza hata habari zao. Hiyo ni moja, na Mtume na maimamu au makhalifa ambao walikuwako. Sasa ikiwa ni tumekatazwa, si mambo haya yanagongana? Swali lingine pia ni kwamba kwa nini ni inajuzu basi kufanya nini? Kuomba ushauri. Mtu tunaambiwa kwamba anapokuwa anataka kuoa, unaambiwa kwamba akija akikuuliza kuhusu mume anayetaka kuoa au mwanamke ambaye anataka kuolewa, kuhusiana na yeye, unatakikana kama ikiwa kuna aibu, kasoro, mambo ambayo yuko nayo, unatakikana kumwambia. Kwa nini? Kwa sababu nawe ukikosa kufanya vile utakuwa unahesabika ni kama umefanya khiana, ni amana umepatiwa habari unazo, mfujulishe ndio aweze kunini kuishi, kujua ni nani anayemuoa, unatakana kumwambia. Sasa jambo kama hili inakuwa ni sawa au si sawa? Jawabu lake ni nini? Jawabu ni kuwa haya ambayo tunayazungumzia kwamba kiongozi hafai kuingilia na kutaka kuchambua na kuingilia, kuchunguza na kupekua na kufanya ujasusi, haya ni mambo ambayo ni ya watu binafsi. Na haya ambayo tunayazungumzia kwamba inajuzu kuwa na jasusi, nchi inataka na kuwa na jasusi na kiongozi anaitaka na kuwa na jasusi, wamekuwa viongozi na majasusi. Hii inahusiana na mambo ambayo yanahusiana na usalama wa nchi, usalama wa jamii. Yani kwamba ikiwa tutalaza akili zetu, adui ataingia na hatutajua yeye ameingia kwa njia gani. Kwa hivyo inabidi tuwe na habari siku zote na information kuhusiana na harakati za maadui ambao wanataka kulete hatari kwa jamii, kulete hatari kwa nchi, kwa serikali. Hiyo inajuzu, hiyo lazima, hamna. Ama kuhusiana na watu wananchi wenyewe, watu jamii, mambo yao, maisha yao ya kawaida, kuingilia haijuzu kuingilia na kutaka kujua mambo vile wanavyoishi. Kwa mfano kama vile nilivyotoa mfano ule wa yule kiongozi katika nchi za Kiislamu za siku za nyuma, aliyekuwa akifanya nini katika siku za nyuma akiwa ni kiongozi, alienda usiku katika kuchunguza chunguza, akaingia kwenye nyumba ya mtu akampata anakunywa pombe, na akawa anasema ya kwamba wewe unafanya makosa, na hali ya kuwa yeye ndio alikuwa anafanya makosa. Haijuzu kuingia, huyu anakunywa pombe ndani ya nyumba yake, hatoki nje, hajadhihirisha maovu yake, hajaeneza uovu wake, na yeye ni siri yake mwenyewe. Hiyo haifai kiongozi kuingilia mambo ya baina ya mtu na maisha yake mwenyewe, yeye na mkewe na watoto wake na mambo kama hayo. Kuna mambo ya ndani. Jambo la pili, swali la pili hilo ni kwamba je, kuhusiana na kuwapatia nasiha, mtu akiombwa ushauri kuhusiana na mfanyikazi, unataka kumwajiri, unataka kuoa mwanamke, unataka kufanya ushirika na mtu katika biashara na mambo kama hayo, hii ushauri ni lazima utoe. Kwa sababu nini? Hii huyu mtu ataishi naye maisha ya karibu, siri zake watakuwa na wako pamoja, yani maisha yao ni ya karibu. Ikiwa utakosa kumjulisha, ile hatari itakuwa itamuingilia, na si vizuri kuficha kitu kama hicho. Ama haya mengine ambayo tunasema hayana uhusiano, ni mtu anaishi peke yake au ana harakati zao na nini wanaingilia. Wewe usiingilie mambo ya ndani ya kila mtu, kujishughulisha na kupekua pekua na kufanya ujasusi mambo ambayo hayafai. Hii haifai. Na hii pia ndio inaingia pia hata hawa ambao huwa wanafanya kazi za kuchunguza na ujasusi, haifai kuingilia maisha ya watu. Yani wewe kwa mfano unamfuatilia mtu fulani, unamchunguza, unataka kujua maovu yake labda anafanya. Sasa utawezaje kuweka kwa mfano kamera ndani ya chumba chake cha kulala au bafu na mambo kama haya? Yeye anafanya mambo yake ya siri, hayo hauna kazi nayo. Wewe una shughuli na mambo yale ambayo anafanya nje, kama ni maovu. Haya hayana uhusiano na mambo yale maovu ambayo anafanya, ambayo yana hatari kwenye nini? Kwenye jamii. Mambo yake mwenyewe peke yake, siri zake, mavazi yake, uchi wake, hayo ni yake mwenyewe. Na vipi anaishi na mke wake huyu, vipi anaishi na mumewe na mambo kama haya. Kuna hayo ni mambo ambayo tunasema ni mambo ya ndani, hayafai. Na ndio sababu unakuta kulikuwa kuna malalamishi katika, na siku zote nchi zinalalamika watu inapokuwa wale wenye kazi za kufanya upekuzi wakiwa wanakaa kusikiliza simu za watu. Simu inatakikana ikiwa mtu ambaye ametuhumiwa na ana mambo ambayo anafuatiliwa, hayo ndio yafuatiliwe, lakini maisha yake ya ndani, yeye wanazungumza na mkewe kwa mfano, ikiwa ni mambo tu hayana uhusiano, kwa nini uingilie mambo kama haya na mambo ya kibinafsi ambayo ni maisha ya kibinafsi? Sasa yale ambayo mtu ambaye ni mcha Mungu, ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu, anajiwekea mipaka, yale ambayo yanajuzu ndio anafanya, yasiyojuzu asifanye. Sasa tukiendelea na mazungumzo yetu ambayo tulio nayo, ni sehemu nyingine ndio tunaanzia sehemu ya 7 ambayo pia ina mafunzo mengine. Kwa ufupi anasema Imam, wala tudkhilanna fi mashwaratika bakhilan ya'dilu bika anil fadli wa ya'idukumul faqr wala jabbanan yudhifuka anil umur wala harisan yuzayyinu laka sharah. Sasa inaendelea kidogo, tukiendelea kuzungumza kuhusiana na hii ni kwamba hapa inazungumzia kuhusu mambo matatu ambayo imamu anatilia mkazo. Mambo matatu ni kwamba inazungumzia kuhusu kuchukua mshauri. Ushauri ni kitu muhimu sana, unahitajika, lazima uwe na mshauri katika shughuli zako. Lakini sasa mshauri ni yupi ambaye hafai, ni yupi anafaa? Hiyo ndio inazungumziwa hapa. Anazungumzia kuhusu watu washauri watatu hawafai katika ushauri. Inshallah tutakutana kwenye kikao kingine kuwajua hawa washauri watatu ambao hawafai kuwa ni washauri wako. Wassalamu alaykum.